Baada ya kinara wa Wiper, Kalonzo Musyoka, na anayeongoza mazungumzo katika mrengo wa Azimio kwenda kinyume na msimamo kuwa hamna mwanakamati atakayezungumza mambo yanayohusu kamati ile katika mikutano ya hadhara.
Committee members will not go out there over the weekend or whatever and begin to discuss matters that are strictly within the province of this negotiation.
Leo ilikuwa zamu ya kiongozi wa mazungumzo katika mrengo wa Kenya Kwanza, Kimani Ichung'wah, na aliyesema kuwa wamekubaliana kujadiliana jinsi upinzani watasitisha kuzua vurugu na fujo baada ya uchaguzi.
Tutazungumza jinsi watakoma kabisa kuleta fujo na vurugu kila baada ya uchaguzi, na tukawaambia kwa hiyo meza, ile mazungumzo hatutazungumza na yenye hatutakaribia ni mazungumzo ya kitu inaitwa handshake na nusu mkate.
Sasa wale watu wanatusumbua ati na masava, mimi nataka niwaambie mambo ya viongozi msahau. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi. Saa hii ni kuombea mambo ya hao wananchi. Lazima tupange mambo ya wananchi sasa.
Kando na hayo, serikali imeahidi kuwasajili Wakenya ambao ni wakongwe, yatima na wasiojiweza kuanzia mwezi ujao katika mpango wa kuwapa kiinua mgongo kila mwezi.
Na vile niliwaambia ya kwamba hiyo pesa ilikuwa inalipwa baada ya miezi 4, 5, 6. Mimi nimesema kuanzia mwezi huu tulilipa hiyo pesa ya cash transfer kabla hatujalipa mishahara ya rais na wafanyikazi wa serikali.
Haya yanapojiri, uuzaji wa pombe haramu unapoendelea kushuhudiwa katika baadhi ya kaunti humu nchini, rais ameahidi kuwa na kikao na maafisa wa utawala ili kusuluhisha suala la kukabiliana na pombe haramu.
Nataka pia niwatangazie ya kwamba nimeitana watu wa provincial administration. Mambo ya pombe, tumekubaliana pombe inamaliza vijana wetu, na tumekubaliana pombe lazima ikome. Ama kuna mtu anataka pombe iendelee hapa? Kuna mtu anataka pombe iendelee? Tumekubaliana tunakomesha mambo ya pombe, inaharibu vijana wetu wengi, inaharibu madawa ya kulevya na matatizo ile mingine yote. Mimi nataka niwahakikishie sisi kama serikali tumekubaliana mambo ya pombe tutakomesha.
Rais amezungumza haya katika kaunti ya Kiambu alipoahidi kuendelea kuwajengea masoko na ujenzi wa nyumba za bei nafuu.